Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Tanganyika, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia kufika mahali hapa, lakini pia nikushukuru wewe pamoja na wananchi wako kwa mapokezi ya jana mazuri. Pamoja na hilo, niweze kukupongeza kwa miradi yako mizuri tuliyopita na kuikagua yote. Kwa kweli mlijipanga vizuri sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ingekuwa maamuzi yetu sisi vijana wakimbiza mwenge, tungesema tubaki Tanganyika katika wilaya yenye historia na pia yenye jina kubwa katika nchi hii. Lakini basi kwa sababu tuna ratiba ya kitaifa, inatulazimu tuweze kwenda halmashauri nyingine kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme tu kwamba sisi vijana wote sita tu wazima wa afya njema, tunakwenda halmashauri ya Nsimbo kwa ajili ya kuweza kwenda kufanya kazi. Niwaombe magari mliokuja nayo ni kwa ajili ya kurahisisha usafiri. Mtakapofikia hatua ya kusema tunakimbiza Mwenge wa Uhuru, basi kweli wote tuweze kukimbiza Mwenge wa Uhuru. Tutaona ni vyema wote tukiwa tunakimbia badala ya wengine kuona wamekaa kwenye magari. Kwa hiyo naomba ndugu zangu muweze kujiandaa kwa ajili ya kufanya kazi kweli. Baada ya kusema hayo, sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Tanganyika, kazi iliyobaki nayo ni kwa ajili ya kutekeleza ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru, wewe na wananchi wako. Kwa hiyo cha msingi sasa, tukiutekeleza huu, ndio maana taifa litakuwa linapata maendeleo. Kwa hiyo tuwaombe kabisa muweze kufanyia kazi kwa ajili ya manufaa ya taifa letu. Baada ya kusema hayo, sasa niseme rasmi kuwa wageni, tunawashukuruni sana, ila muweze kutuombea. Vifaa tunavyotumia ni vya moto, wanaendesha binadamu. Sala zenu, maombi yenu ni muhimu kwetu ili kazi hii tuweze kuimaliza salama. Kwa sasa tunahamia halmashauri nyingine. Nsimbo oye!